Kwema, umeona yani ukiwa mgeni unaweza ukasema hapa kama tuko Ulaya vile, lakini ni Jangwani. Yes, klabu ya Yanga imefanya kitu kikubwa sana. Pongezi tena kwa rais wetu Engineer Hersi Said. Kwanza maneno yalikuwa ni mengi, walikuwa wanasema ofisi ziko Salamanda. Oh, Salamanda pale ni makao makuu ya GSM, inakuwaje? Lakini Engineer Hersi kutoka katika reli alikuwa anajua nini anakifanya. Mainjinia waga wanachora ile michoro ya kwamba baada ya muda fulani nitakuwepo hapa. Kwa hiyo hatuwezi tu kuhamia katika jengo hili wakati bado ukarabati ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo tumefanya ukarabati, umeona vifaa vilivyokuwepo humo ndani, umeona ofisi zilivyoboreshwa, lakini ni fursa na ni moja kati ya klabu ambayo ina ofisi kubwa kwa Afrika Mashariki na Kati. Nafikiri tunaongoza namba moja. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo limefanyika, na leo fursa kwa waandishi wa habari, mmeingia, mmeona sehemu ya makombe, tuna makombe 29 ya ligi umeyaona, lakini tuna vikombe vingine ambavyo tushawahi kuvichukua, vyote umeweza kuviona. Ni tofauti na vilabu vingine, ukiingia unakutana na vibegi, unakutana na vitu ambavyo haviendani na hadhi. Lakini Dar es Salaam Young Africans au ni sisi ni klabu kubwa ambayo tunasema klabu yenye vikombe vingi na lazima uviweke, ndio maana tunakuwa na ofisi kubwa kama hii. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni faraja kubwa sana. Yes.
Kipi hasa kimekufurahisha kwenye ofisi hizi mpya za klabu yenu?
Moja ni sisi mashabiki tumepata ukaribu na viongozi wetu. Tofauti na hapo zamani au tofauti na vilabu vingine ambavyo ofisi zao, kwa mfano labda watani zetu wa jadi, ofisi zao ziko Masaki. Unajua sheria za kwenda Masaki, ya namna ulinzi ulivyo, ni ngumu kwa mtu ambaye ametoka Mbagala moja kwa moja ukaenda Masaki. Lazima utakuwa una appointment na huyo mtu. Lakini ukija katika klabu yetu ya Yanga hapa makao makuu Jangwani, ukiwa na kadi yako tu ile ya wanachama kwamba jamani, mimi kadi yangu ya wanachama hapa nataka nikaonane na rais, uulizwi una appointment naye, kama yupo atakwambia yupo, lakini nimekuja hapa Jangwani nataka nionane na afisa habari wangu na mambo ya kuongea, unaruhusiwa, unapita, unaingia, unafanya shughuli zako, unaondoka. Kwa hiyo Yanga inazidi kujisogeza na mashabiki wake karibu. Yani ukiangalia uongozi wa Yanga umekuwa ukiendesha klabu yetu kwa uwazi, lakini umekuwa ukipokea mapendekezo, umekuwa ukiwapokea mashabiki. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana hilo, ni moja ambalo limenivutia, lakini kikubwa ni kuboresha sehemu yetu. Hii ni sehemu ya Yanga. Wao kina engineer watakuja, wataondoka, watakuja viongozi wengine. Kwa hiyo hapa pamekaa ni sehemu ambayo kuna mizizi ya wanayanga, kuna mizizi ya wazee wetu. Kwa hiyo ni fursa na ni vizuri kuja katika sehemu yako, kwa sababu ukija uulizwi, unyanyaswi tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni faraja Engineer Hersi kurudisha makao makuu za ofisi zake hapa ambapo ni makao makuu ya klabu ya Yanga.
Mbali na yote, kesho mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa. Kwako ni mchezo aina gani? Wazee wa mapigo na mwendo.
Bwana, tuna mechi ngumu kesho dhidi ya Mashujaa. Mashujaa wametoka kupoteza, lakini sisi wanayanga sasa hivi tushaingia katika namba yetu moja. Yaani ili tushuke pale ni msimu uishe, watu waanze kupanga timu upya. Lakini hatuwezi kushuka kutoka nafasi yetu namba moja kwenda nafasi nyingine. Ili usishuke ni lazima ucheze mechi zako na kupata ushindi. Kwa hiyo kesho matokeo ambayo tunahitaji sisi ni pointi 3. Hatuhitaji suluhu, hatuhitaji kupoteza. Mashujaa ni timu nzuri, tunaiheshimu, lakini umeona tumerudisha confidence yetu, tumetoka kushinda goli moja dhidi ya Dodoma. Sasa hivi unaona hali ya kikosi ni kama ina morali zaidi. Kwa hiyo nategemea kesho itakuwa ni mchezo wenye upinzani, lakini ni mchezo ambao Yanga tunahitaji, au sisi mashabiki tunahitaji pointi 3 kwa gharama yoyote ile. Ya wakichelewesha muda sawa, lakini vyovyote vile kesho tutatengeneza nafasi za kutosha tuweze kupata ushindi wa angalau wa magoli 3 kwenda mbele, kwa sababu hatujazoea kujibana bana. Yaani Yanga hii yenye ofisi kubwa kama Ulaya, hapa unaweza kusema kama Manchester City, lakini hii ni Jangwani, alafu tena tukashinda goli moja moja, ni kama tunashindwa kujinafasi. Kwa hiyo tunahitaji kupata ushindi angalau magoli 3 na kwenda juu.
Wanasema waliowasajili wao wamewafungia jana.
Sasa unajua Unajua Zai, nikwambie kitu kimoja.
Nyie wa kwenu bado.
Wakati wanamsajili Baleke alikuja na kasi kubwa sana mpaka ikafikia muda wakamlinganisha na Mayele, akasema huyu kaja nusu msimu, lakini mwisho wa siku Baleke yuko wapi sasa hivi? Kwa hiyo mchezaji anapokuja anaweza akaa na class, Akafunga, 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 lakini mwisho wa siku tunahitaji uwe na unaweza kuwa na ile form, tunahitaji tukuone kwamba bwana wewe kweli ni mchezaji ambaye umekuja kuisaidia timu yako na kupata ushindi na kupata makombe. Kufunga alafu timu haipati kombe ni kama vile umetumia nguvu zako bure. Sisi mshambuliaji ambaye tumempata Joseph Guede ni moja kati ya washambuliaji wazuri kwangu mimi, na naendelea kumpa chapuo kwa sababu ukiangalia anavyocheza na system nzima ya Yanga ni kama tumesajili mtu ambaye anatufaa kwa wakati mwafaka, kwa sababu Yanga ambayo inacheza na viungo takribani watatu na wote washambuliaji na wote wanaweza kwenda kwenye box, lazima uwe na mshambuliaji ambaye hawezi tu kukaa kwenye box, lazima ashuke chini. Kuna muda unamwona Guede kama anakuwa namba 10 fulani, anachukua mpira anaweka pembeni kwa kina Kibabage. Kuna muda anachukua mpira alikuwa anampa Musonda nafasi ambayo Musonda angetuliza, ilikuwa ni assist kwa Guede. Kwa hiyo unaona Yanga anakushambulia lakini tayari ana mtu ambaye ni mzuri. Kwa hiyo hawa wenzetu tumezoea, hata msimu ulivyoanza kushinda shinda, wakasema huu msimu ni wa kwetu. Ulivyofika hapa katikati wakatishiana kupigana mawe, sasa hivi tena wamerudi. Kwa hiyo sisi wana Yanga ni watu ambao tunaelewa mpira. Tunahitaji kuona kikosi chetu kikiwa kinaendelea kupata ushindi ule ambao tumeuzoea. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Guede anaenda kufanya vizuri sana. Hawa walioanza sawa wameanza, lakini tunataka tuangalie nani ambaye atamaliza na magoli mengi, nani ambaye ataisaidia timu yake kupata ushindi, nani ambaye ataisaidia timu yake kwenda kufuzu hatua ya robo finali katika michuano ya kimataifa.
Shukrani.
Asante sana.